Basi si umpatie hata mtoto ambebe.
Tini mpe mtoto Dripsy ambebe. Wewe mjua mtoka wapi huyu?
Mke wangu.
Wewe ndio unajifanya kijogoo hapa mtaani, utia wasichana watu mimba alafu waruke.
Wewe ujauzito ambao unauongelelea sasa hivi si hujui.
Leo kuna msaada pale kwangu nyumbani. Msaada huko leo ni siku ya vipeto.
Hii naichukua naenda nayo kwangu, si?
Twende, twende.
Sawa.
Twende.
Saada gani sasa hizi? Hii mambo ya kijinga wao waletea wewe.
Hebu tulia kijana.
Wewe tulia.
Wewe si nilikwambia kwanza wewe mtoto wako hiyo mimba.
Kijana.
Ni nini ambacho kilifanya wewe na Dripsy mpaka mwachane?
Mimi Dripsy alikuwa na nikimtembelea, nilikuwa lazima nikamkute na mwanamke.
Anko, mimi nilikwenda jana nikawinda jana. Nikapata njiwa mkubwa mwenyewe masoksi.
Njiwa wa soksi?
Njiwa na nywele nywele mpaka huku kwenye mguu.
Sisi wapi paka viatu avae? Basi njoo kama ukipata mlete.
Sawa basi acha nikawinde baadaye.
Sawa. Haya. Sasa kijana wangu. We, kuna nyamazeni. Shida nini?
Mama ametufukuza.
Mafukuza?
Ndio.
We kaa hapa. Kesi nao hii nao kesi nao. We chukua kitu usongeze hapa. Sasa moja kwani hapa hapa liliwe hapa. Hapa kwa mzee wa mtaani silent. Silent. Haya we, shida ni nini?
Mama ametufukuza, tufanyisha kazi ngumu ngumu.
Kama zipi?
Kuosha vyombo, kupiga deki, kufua manguo, kubeba maji na kupanguza ukuta na kubeba maji.
Kwani nyinyi Mungu mahabusu? Mpaka kazi ngumu ngumu hizo. Kazi kama hizo za kufanya mahabusu jela. Na wewe kazi nipi nyapo ngumu huko kwenu?
Wewe tupatie nguo za baba tufue, tupatie nguo ngumu ngumu mashito, tubebesha maji.
Alafu mama yatuambia tu tukasaidie kuuza mnazi kule mangweni kwake.
Hey, nazi? Hiyo ni sheria kali sana ni. Hiyo ni sheria kali. Wewe hujafikisha miaka katika 18. Mwenye miaka 18 ndio anafaa wewe anafanya hiyo kazi. Hiyo kazi wewe hufai kufanya. Mahali kama pale wewe hufai kufika. Kwa nini akupate kazi kuuza mnazi? Huyo mama anamchukulia sheria. Na wewe?
Basi baba yetu mzazi, baba wa kambo, jana alikuja amelewa, amefanyaje kwa nguvu, mama akasema tuzifue.
Yaani nguo za baba zenu mfue nyinyi, majinsi.
Alafu baba wa anapenda kunituma mimi sigara kubwa kubwa kule kwa mateja.
Ala! Washenzi sana mabla bombastic huyu mzazi. Kwanza mimi nikiwapata mimi nitawapiga kabisa. Nitawachukulia sheria mimi. Akutume sigara kubwa kubwa zile za kula afu ulewe. Ni sawa, haina shida. Sasa fanyeni hivi. Mkula?
Hapana.
Mkuja kwenye chai? Ndio. Basi nanyi mkuja nyinyi kwanza nyinyi wakulima haya. Nilikuwa nimeenda chukua mkate pale. Kwa bahati nzuri haya mfika. Wewe shika. Ndani kwa ndani. Mtabaki hapa hapa. Sawa? Na mtashi na mimi. Wazazi, ala, wazazi gani hawa? Yaani huyu anatuma sigara kubwa kubwa kwa mateja. Haya niambie, ni mzazi gani mwenye akili ambaye tu mtoto wake kwa mateja? Alafu huyu mwingine naye anaambiwa aende akauze mnazi. Yaani hawa wazazi ni washenzi pumbavu kabisa. Bula bombastic wote. Yaani hawa wote ni kuwachukulia sheria na kuwafunga. Watoto nachukua na shinao. Kwisha nishamaliza mchezo mimi. Haya, leteni chai huko. Hakuna shida.
Dripsy.
Vipi?
Shwari sana.
Poa. Nasema.
Poa.
Sasa niambie, kumeendaje?
Hongera sana.
Mimi si nilikwambia yule mtoto ni wangu.
Yaani kabla hatujafikia pale kwa mtoto kwanza. Nilipofika pale mlangoni tu nikamwona amelazwa kwanza pale kwenye sofa. Mara mama akaja akamwinua. Nikamwangalia miguu, imeshibashiba miguu yake kama hiyo yako hiyo.
Alafu ulimwangalia kichwani?
Haswa hapo kichwa hapo. Mimi nimefungua, alikuwa mfuniko nguo, nikafungua kwa kichwa. Kichwa kiko sawa kama hicho chako kizito kizito hivi, macho yako ya gololi ya saka hivi. Lakini Nashuku kitu kimoja. Kama kweli mjomba amechangia kwenye ule ujauzito, basi ni ile nywele, kwa sababu ile nywele yake ni ya mtelezo mtelezo hivi, kama Msomali, kama Mwarabu si Mwarabu. Yule mtoto ana kihara. Na hiyo kihara ndo yule bana yule ndo nchake. Maana alikuwa akipalilia palilia sana siku za usoni.
Yule mshenzi ameniharibia mtoto wangu.
Simama ngangari kama mwanajeshi mwanaume.
Sasa tunafanyaje?
Hapo la kufanya lipo. Sawa. La kufanya lipo. Na mimi nitakusaidia kwa kuwa wewe ni rafiki yangu. Tumesaidiana sana kwa muda mrefu. Nisikilize. Tunatafuta plan B. Plan yenyewe ni hii hapa. Tunaenda tunamuiba yule mtoto.
Kaka Bondi, nimekuita hapa kwa jambo moja tu.
Niambie ndugu yangu. Niambie ndugu yangu.
Nilikuwa na binti, huyu binti natembea naye. Sasa ilitokea kwamba huyu binti akapata ujauzito. Na huyu binti ni mwanafunzi wa shule ambaye ana miaka 16. Sasa kitu ambacho kinanitatiza, hii kesi imefikishwa mbele. Na sijui yani kitu cha kufanya. Hebu niambie ninaweza kufanya nini?
Wajua kutembea na mtoto wa shule ni hatia, alafu umemtia mimba. Utafungwa miaka 30. Kwenye haya maisha ndugu yangu, ukitaka uishi kwa furaha, ogopa vitu viwili: mke wa mtu na mtoto wa shule.
Hebu nishauri nifanye vipi?
Cha kukushauri ndugu yangu ni uende moja kwa moja mpaka kwa babake msichana, umwambie uko tayari kuchukua majukumu.
Sasa naanzaje kwa huyo baba? Maana wakati ule ambao tulikutana naye nilimtusi sana huyo baba. Sasa hii nitamface vipi huyo mzee?
Hapo ndipo ulikosea ndugu yangu, lakini yule ni mzazi. Nenda ukakae naye chini, muelezee kwamba uko tayari kuchukua majukumu.
Na hakuna njia nyingine ambayo naweza fanya.
Sina ushauri mwingine ndugu yangu, huo ndo ushauri.
Mzee Mandingo, nilikuwa nimepitia hapo kibandani, nikaona hapo mama mboga anauza ndizi, nikasema acha nikuletee ndizi mzee wangu.
Bwana we, ulijuaje kama mimi napenda vitu kama hivi?
Mimi nakujua mzee wangu. Mimi nimekufuatilia story yako wakati mkiwa kule katika Maumau, mlikuwa mnapenda sana hizi vitu.
Yaani wewe sasa ushaanza kunijulilia. Yaani wewe katika wale vijana, wewe ndo nambari moja.
Nimesikia story zako sana.
Hapo hapo kwanza Mekatilili. Nilikuwa naye hapo.
Yes.
Kwanza kashika le RPG lile. Nikairusha kule, wafu ngalirukia mimi huko huko.
Si mimi nakwambia nakujua mzee wangu.
Nelson Mandela pia nilikuwa naye.
Sasa.
Wacha huyo. Haya, huyu mwanamke huyo wa kupigania mambo na misitu. Huyu Wangari Maathai pia yuko ndani.
Ndani pia.
Pia Karisa Maitha pia mie tulikuwa wote. The Signal pia alikuweko.
Ndio. Nimekubali hayo. Sasa kilichonileta leo nilikuwa nahitaji unisaidie katika jambo fulani. Yule mtoto ambaye alikuja hapa, ile mimba ni yangu, nimekubali, sawa. Lakini nahitaji kwamba tuifunike hii kesi, hata kama tutaita yule babake hapa, tuongee kitu uzima.
Ulijifanya mbabe sana. Mimi nilipokuita pale, nilikuita ile kesi tusuluhishe, tumalize, uchukue mtoto wa kike uende ukaishi naye.
Ndio. Wakati ule nilikuwa nina hofu, niliogopa, ndio maana nikakataa ile mimba. Lakini nilienda nikakaa nikajifikiria, nikajua yule mtoto kweli ni wangu, na siku zote mtu hawezi toroka damu yake.
Kesi yako baba, hii kesi yako ni ngumu.
Ngumu kivipi mzee wangu?
Usiniite mimi mzee. Mimi si mzee. Tena pale awali nilirudia kuongea kuhusu mambo ya uzee. Usiniite mimi mzee.
Haya, bwana Mandingo.
Mimi ni kijana wa mtaa.
Sawa. Kijana wa mtaa, tunafanya aje kesi?
Ndio. Wewe ulitia mtoto wa skuli mimba. Kesi hii ina mashtaka makubwa sana mno, na kesi nilipeleka migration. Kesi yako inatatuliwa. Kesi yako inachukuliwa baada ya moja baada ya moja, na kesi yako kifungo chake. Kifungo chake ni cha zaidi miaka 30.
Miaka 30?
Ndio.
Sasa Mandingo, fanya lolote unaweza unitetee katika hii kesi. Mwite yule mzee tuje tukae chini tuzungumze hii jambo, na mimi niko tayari kutoa chochote ili kesi tuifunike.
Wewe kwanza hapo hapo mambo ya pesa sitaki. Hiyo kuhusu pesa mimi sipataki. Kesi yako ni ngumu, ni nzito. Ulivalia njuga kesi yako wewe. Sasa hivyo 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 usiyavue mabuti nyuma yavaa mabuti ya mgambo uliyavaa wewe. Ukajifanya wajua sana. Paka mzee ule mzazi yule alikuja, mimi nilikuwa naongea naye vizuri, akakubali. Kwanza kwa venye kwa kuja, mimi nilikuwa nitatue kesi vizuri, wewe ukajifanya mbabe, mbishi, mjifanye nyinyi ndo majenzi na hamjui chochote. Sasa kijana wangu, naomba ujiandae. Hii safari ni ambayo unaenda kujiandaa ni ngumu mno na ni nzito na ni tamu. Ukale maharage mabichi, ule mtele mbithi, ule mahindi mabichi, ule mchicha mbichi, unaomba hujadondolewa. Halafu cha kushangaza, cha kustajabisha, kuna wanaume wenzako huko, ukale raha huko. Utaenda kula, kuna wanaume wenzako huko, utabebwa huko.
Wewe rafiki yangu sana mkubwa, lakini kuna mahali pamoja yani hapaendi sawa, na hilo ndio kila siku tunagombania hilo swala moja kila siku. Kwa nini huachi?
Hebu nieleze, mbona unapenda kunilaumu laumu kila siku?
Hata Mayasa nilipofika kwake aliniambia sana swala hilo la kuwa wewe ulikuwa unamnyanyasa, unamletea wanawake kwa nyumba, unamfanyia takataka mbele ya washikadau. Hivi ujue yule mwanamke uthamani yake?
Mayasa ni muongo, na kama amekwambia mimi kwamba nilikuwa namtesa, basi hapo amedanganya.
Unajua wanawake wana thamani kubwa sana duniani.
Naelewa muhimu wao.
Unajua mwanamke umuhimu wake?
Ndiyo, naelewa.
Hapana, hujui.
Kwa nini sasa?
Na ingekuwa unajua umuhimu wa mwanamke ndugu yangu, usingechezea wanawake. Alafu mimi leo nakuchana kweli mjue, alafu nimelivuta, sijui la Arusha, sijui la wapi. Mimi nakuchana mwanangu, kwa kuogopana hapa. Wewe ndio huko unatamani ya yule Mayasa, kwa sababu Mayasa anavyonielezea mpaka machozi anamlengalenga, inadhahiri kwamba Mayasa yuko sawa. Lakini ndugu yangu wewe, hii tabia si unayo toka kitambo. Wewe na mademu mishangazi. Hivi utaacha lini mambo na mishangazi ndugu yangu? Maisha yanaendelea.
J Black, wewe ni rafiki yangu, lakini hapo ulipofikia naomba uweke kituo.
Ewa, natumaini bwana mkubwa ameingia katika laini yake. Maanake mimi nilivyompata, nilimsomesha, nilimsomea, nikampiga paka mikwaju. Najua sasa ametii. Najua sasa huko ukikohoa tu unaniambia wewe waniita. Sivyo ma? Si kweli?
Wapi? Saizi venye tulitoka hapa nakwambia, ndo mambo yamebadilika kabisa. Yaani ndo amekuwa mkorofi kama nini. Venye tulifika tu akaingia ndani akafunga mlango. Mimi nikabaki pale nje. Nikambembeleza afungue, afungue, nikambembeleza wapi. Baada ya mwisho akatoka na panga ataka kunikatakata yani. Ikabidi mimi nitoke mbio mpaka kwa rafiki yangu. Kuna rafiki yangu mwingine alikuwa hapo karibu. Nikakaa na yeye, mume wake alikuwa amesafiri. Lakini saizi mume amerudi, ikabidi sasa mimi nijitoe, niwache nafasi, siwaelewa tena.
Yaani kwa hivyo hivi sasa huna makao ya kuishi kabisa.
Sina. Sina.
Pole sana kwa mkasa uliokupata. Pole sana. Na huyo bwanako ana miaka mingapi?
Yule bwana ako na miaka kama 30 hivi.
Hiyo familia naijua very well, naijua very well. Yaani nakwambia naijua. Familia kama hiyo huwa wakifika hiyo miaka huwa wanakuwa na majinamizi, wanakuwa na magost. Sasa ile magost yanawaingia ndani, ndio mtu anafanya vitu ambavyo havielewi. Anakunywa mapombe, yaani ona haya mapombe ambayo yako huku kwa hivi vibanda, mapombe yana aina nyingi yote. Yeye ndo anakunywa, yeye ndo anakunywa Yokozuna, si chang'aa, si ngumu kumeza, si mnazi. Yeye ndo anakula ugoro, yeye ndo anakula tambu, yeye ndo anakula mau. Yaani yeye ndo anakunywa pombe yenyewe inaitwa James, pombe yenyewe inaitwa Marula, pombe ambayo inaitwa sijui sijakupanda, yaani pombe ambayo sijui sikutaki, yale mapombe yote yeye ndo anakunywa. Jieleze, mtu kama huyo akilewa, yuatembea vipi huyo? Siatembea na mikono.
J Black, tuachane na hiyo issue bwana. Mimi nina issue ambazo zinanitia mimi stress sasa hivi.
Hizo issue. Sawa. Wewe niambie, mimi najua utaki kusikiana na kuelezea.
J Black, mimi nilitia mimba mtoto wa shule. Na sasa hivi yule mzee aliniita mbele ya mzee wa mtaa. Ila yule mzee nilimtukana vibaya sana. Ila nikaenda nikakaa chini nikatafakari, nikaona yenyewe nimekosea, kwa sababu yule mtoto kweli ni wangu. Na hata leo hii tukienda kwa DNA yule mtoto atapatikana ni wangu.
Sasa mimi kitu ambacho nataka unisaidie kufanya ni uende uzungumze na yule mzee.
Unajua wewe huwa unachukulia rahisi rahisi kusaidiwa, kila siku usaidiwe tu wewe na mambo yenyewe hayaeleweki eleweki. Hivi kumbe ushamjaza msichana wa watu mimba, tena mwanafunzi. Haya, babake nani?
Sheikh Makanzu.
Untume kwa Sheikh Makanzu. Nikaongee nini na Sheikh Makanzu akanroge mzee wa watu yule.
Akuroge vipi? Mimi nishaikutuma mahali ukaenda kurogwa eh.
Lakini ndugu yangu unachezea maisha wewe. Unachezea maisha, maisha mafupi.
Mimi nimekuelewa ndugu yangu, ila nakuomba kama utanisaidia kwa hili, basi na mimi pia nitaacha hizi tabia.
Sasa sikiliza ndugu yangu. Mimi kweli nitakusaidia kwa mara ya mwisho. Lakini hii tabia yako ya mademu wachana nayo, inatia umaskini.
Isitoshe, yani akija nyumbani nguo amechafua, amefanya haja zake hapo, anataka mimi nimuoshe, mdomo yanuka. Yaani sasa inabidi sasa mimi tena nianze kuosha zile manguo zake zinafanya haja.
Sasa hebu jiulize wewe. Tena jiulize tena mara pili. Yaani wewe utafuaje kinyesi cha mtu mzima mwenye ambaye amekunywa mnazi, amekunywa chang'aa, mwenye amekunywa yokozuna, mwenye amekunywa sijui busaa, mwenye sijui amekunywa sijui nini, sijui nini. Kinyesi kama hicho kwanza pataje nguvu kukishika wewe? Ala, wewe wafaa ujitayarishe kufua kinyesi cha mtoto aliye tumboni. Eh? Mambo kama hayo usifanye. Huu ni ujinga. Usiwe kufanya vitu kama hivyo tena. Kwanza yule mwanaume achana naye. Tena mimi nilikwambia mimi njoo mimi nakutaji. Ndugu yako niliongea naye yule kakako yule. Niliongea naye tena nikamwelewesha kabisa kwamba bado yule dada yako mimi namtaka. Pale umemweka katika mkono ambao haiko salama. Eh? Pale wapigika. Yule alikuwa ameongoma ama kwa amewa nini yule?
Mzee Omari.
Naam.
Waswahili wanasema mjumbe hauawi. Mimi nimetumwa na aliyenituma ni Dripsy.
Dripsy pumbavu sana kijana, sitaki kusikia stori zake kwanza. Wanichafua roho na jina la wewe kijana. Sitaki kusikia habari za Dripsy hapa kwangu. Kijana amenikosea heshima sana, amenitukanisha mtaa mzima. Kaka J, nadhani tuheshimiana. Kama unkuja hapa huna stori zingine ni za huyo mpumbavu, utapaondoka.
Samahani sana mzee wangu. Dripsy amenituma kwamba nije nikwambie msamehe sana. Na alichofanya ni makosa pale kwa mzee mtaa. Na akakaa chini akajifikiria, akaona mimi mwenyewe na makosa. Ndo akanituma mimi hapa J Black nije nikwambie kwamba msamehe. Na amesema kuhusu ile mimba yeye atailea, na kuhusu ile mtoto wako pia atamuoa. Kwa hiyo mimi hapa nimekuja na mambo haya mawili. Mimi ni kama mshenga.
Sasa kaka J, binti yangu haolewi eh? Na kesi mimi nishaifile. Tutakutana mbele mbele. Nilimtaka kijana tuongee kiutu uzima kwa utaratibu, lakini alinidharau sana mimi kwa sababu iliona mimi ni kama yeye mtoto wa kijana wa 2000.
Kwa hivyo sasa wewe wafaa uwe mama wa watoto wangu hapa ndani ya nyumba. Eh? Ukiwa mama wa watoto wangu, yani mimi na maisha mimi nataka ni wewe mimi niwe mkeo. Mimi wewe niwe mke wangu. Unanielewa? Eh? Mimi ukija hapa kwangu upigwe na mtu yeyote. Hapa kwangu utakula kumwaga. Hapa kwangu hapa kwangu ni 24/7 jiko la waka hapo ndani. Puku, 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 mapishi tu hapo ndani. Harufu yanukia nzuri hapo ndani. Mimi mwenyewe najua kupika. Najua kupika biriani, najua kupika pilau, hivi vyakula vyote ambavyo wewe hujakula, mimi najua kupika. Mabaga, machipsi, mahamburger, nini, madogi yote mnapika. Sasa kwa hivyo usiwaze mama. Hapa utakula, utavaa, utaoga. Ukitaka hata kubeba utabebwa. Hata pia mimi mwenyewe utanibeba. Mgongoni utanibeba mama. Mimi kwanza nina mahaba. Wacha sije wale njiwa wananiigizia mimi. Nina mahaba. Mimi na peti peti. Wacha Mbosso, Mbosso sijitahani. Hii si Mbosso hani, yule ya kwanza hanifiki mimi. Mimi ndo na mahaba, wewe Sharuhani mwenyewe. Hata mimi ndo nilifundisha. Eh? Kwanza mimi najua kuimba. Eh? Nikikwambia nyimbo yangu, mama usingizi waja tu mwenyewe. Oh. Ukiwa ndani wapiga kelele, ukitoka nje mbona wanung'unika, kisha wasema eti mimi sikupendi. Hebu sikia nyimbo kama hiyo mama. Mimi najua kuimba. Eh? Utanibeba leo. Nimekunywa soda zangu. Utanibeba leo.
Nimekula chips zangu. Utanibeba leo. Huyo jamaa mwenyewe nilimba naye mimi huyo. Nakwambia mimi nina mapenzi mazuri kuhusu mambo mahari. Hata sina wasiwasi. Kama ni ngamia mimi nitapeleka. Kama ni ostrich mimi nitapeleka. Kama ni zebra mimi nitapeleka. Kama si ndovu mimi nitapeleka. Mahari zote mimi ninazo hizo.
Alafu sasa mimi unajua mimi nina ujauzito sasa. Utakuwaje sasa? Utanioa hivyo hivyo ama itabidi ufanyaje sasa?
Kuhusu ujauzito, hata usiwe na wasiwasi. Kwanza mimi hapa ndo nasikia raha kabisa, nasikia roho yangu kama imepigwa pasi vile. Kwa sababu gani? Ukienda ukinunua kuku, alafu umpate kuku na mayai ndani ya tumbo. Hapo hiyo si ni faida. Niko mbele ya safari mimi. Hapo mimi niko mbele ya safari. Hapo kwanza hata nikungoja tu atoke, nimsomeshe.
Ni sawa.
Si ni sawa?
Ni sawa.
Nishamaliza kesi mimi. Nenda ndani. Nenda ndani. Usiogope, nenda ndani. Shauri yake mimi nishamuolea. Yes, nishapiga gol. Tulia ndani huko. Mimi nakwambia huyu mtoto nitamlea huyu mpaka kije kimuona hivyo na ule vile wake. Nadhani atakuwa ashakuwa marehemu. Atakuwa ashakuwa marehemu. Shapiga bao mimi. Shamchukulia. Yes, kwanza urafiki sitaki. Kwanza hapa nitasitisha hapa, sifike tena hapa. Akija na kesi zake anambia, haya huko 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 huko. Namtoa mbio mbio kwa sababu simuone. Akimwona ataanza kujitaleta hapa, anaanza kujizunisha huzunisha. Oh baby I'm sorry, sijui oh baby sijui nini. Mambo sitaki. Akija kama anataka kukuambia timu rudiane, ukatae mama, sawa? Ukatae kabisa. Sitaki mambo kama hayo. Wewe sasa ni wangu. Tosha.
Sikilize mzee wangu. Mtoto akinyelia kiganja au akikatwi kinaoshwa tu na maisha yanaendelea. Dripsy amekubali ile mimba kwamba atailea na atamuoa mtoto, atamuoa binti yako. Kwa hivyo mzee wangu, ambaye samehe 7 mara 70. Hata Mungu ameahidi kwamba ukimsamehe mwenzako pia wewe utasamehewa dhambi zako. We nani babangu simsamehe Dripsy na amekiri makosa yake. Tambua dunia hii mzee wangu inabadilika, inazunguka. Msamehe tu mzee wangu.
Mimi kaka J kumsamehe siwezi msamehe, ila wewe mjumbe hauuawi. Msamaha wako mimi nimeukubali. Mimi ninachotaka kukifanya saa hii, nataka iwe funzo kwake na kwa mwingine. Kesi mimi nishaifile. Miaka 30 ndani. Akutane na vijogo wenzake huko, watashughulikiwa vizuri, watashughulikiana huko. Heshima mimi amenikosea sana, amenitukanisha mtaa mzima. Mimi nile mtoto ama nile mjukuu?
Sawa.
Na uchungu mwingi sana, hata hizo stories sitaki kuzisikia sasa hivi. Kesi kotini. Nimemaliza hiyo.
Wewe. Hujambo?
Sijambo.
Nikuulize hivi, huko kwenu kuna wazee?
Hapana, naishi na kakangu.
Oho, ndo maana. Yaani huko huko ulikotoka kote ni pyeku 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 pyeku. Hii mivazi hii mifupi mifupi. Wewe huogope? Angalia hivi.
Siogopi nini?
Madabodi yote hii umeiacha nje. Ha, isitoshe. Ukiinama injini yote yaonekana. Kwa nini binti umevaa nguo hiyo?
Sasa wataka nivae dera na mambo na madera ishapita kitambo sana. Wataka nivae nguo ndefu za nini sasa?
Kuwa na adabu, kuwa na heshima.
Ona mzee, nivae nguo fupi, nivae vichupi, I dress my choice. Maisha ni yangu, mazishi ndo yenu. Ama hujasikia nirudie tena.
Hebu nisikize nikwambie binti. Mimi nimechoka kutatua kesi zenu nyinyi wanawake. Mnakuja pale ofisini kwangu, oh tunabakwa, oh tunabakwa. Kumbe huko kubakwa mnataka nyinyi wenyewe.
Sasa umesikia mimi nimebakwa?
Nyamaza! Tulia. Wewe sasa angalia hiyo ngoma yenye umevaa. Unapita na kwa vijana. Hivi vijana wanachonga mangoka wao. Marungi, maalele kelele yale. Jicho limemtoka futi 60. Jicho kama gololi. Amekula marungi rungi yake pale. Haya, na hivi unavyopita. Si unabakwa wewe? Ndio maana nimechoka kutatua kesi za kubakwa.
Sitaki kuona hivi viunguo tena katika uno mtaa wangu.
Sikiza mzee, tusivunjiane heshima na kuheshimu sana ujue. Wewe huwezi nichagulie nguo ambazo nazivaa mimi, sawa eh? Tuheshimiane sana na kuheshimu sana wewe mzee.
Mwangalie vile unapotembea kama bata vile. Angalia watoto kwenye wanapopigana. Kwenda mwana kwenda na uende ukabadilisha nguo. Shenzi ala lady bombastic.
Skani, hongera sana. Nilipenda venye mlimwadhibu yule boya, na nataka uendelee hivyo hivyo kila wiki mpaka atakapoachana na Mayasa. Mayasa ni wangu na hakuna mtu atakayemchukua kwangu.
Sawa boss.
Tumesikizana?
Sawa boss.
Sasa tuachane na hiyo. Sasa nina kazi nyingine nataka nikupatie. Kuna mshenzi kule nje ananikoroga akili sana. Nachotaka ufanye, malizana naye kabisa.
Utaishi naye mume mwenza, utabanana naye mume mwenza, utaishi